Imekuwaje na wewe simu ya mwanangu kwako?
Nafsi inacheza kwa jua kali, umbi kwa miguu.
Baby, enjoy.
Sana.
Kweli. Hebu niambie kitu kimoja. Kwa machachari wangu, yani ningekuwa mchezaji yani unamwona nani?
Babe.
Eh.
Unajua nini babe? Yaani mimi tangu nianze mahusiano yangu na wanaume niliopita nao, sijawahi kukutana na mwanaume mzuri kama wewe. Umeteka hisia zangu na kila kitu changu.
Kiniambia hivyo unanichanganya.
Kweli babe.
Kweli.
Nakupenda sana.
Unajua hata mimi kuna muda nakaaga nasemaga wewe miaka yote ulikuwa wapi? Eh? Yaani ulikuwa wapi? Una kesi ya kujibu. Utaniambia ulikuwa wapi, mimi napita hapo nateseka. Na siku ukitokea ukaniacha, namba unitafuta kuniacha naye afanane na wewe kuanzia kichwa mpaka miguu.
Hapana, siwezi kukuacha.
Kweli. Bibi yangu mchawi.
Niko hapa. Wewe tamba tu.
Kweli.
Yaani umeteka hisia zangu na kila kitu changu.
Hivi unajua kuna muda mwenyewe nakaaga na wazaga kwamba ulikuwa wapi miaka yote mpaka napita huko nakutana na majini.
Niko hapa.
Kweli? Au ndo wakati sahihi? Usiniambie hivyo.
Nakupenda sana.
Nahisi unipendi kana nakupenda.
Nakupenda.
Kweli?
Kweli baby.
Basi nikisi kwanza. Owe.
Dakika moja.
Okay.
Unajua unafikiri nimekuja kuja tu? Mimi nikuja kuangalia ulivyokuwa unavisema vimepatikana na umekamilisha. Umeona? Kwa sababu nipe hela, nataka ninunue kitanda. Nipe hela, nataka ninunue sijui sofa. Kisofa tu cha watu wawili tu. Baba mimi kisofa tu cha watu wawili tu. Vyote hivyo nimezingatia, sijasahau. Sasa vyote nataka nije hapa nivione na kweli nimeviona. Kweli chumba nikiona ndio hiki safi. Kwa hiyo huku ndo sehemu ya kujisaidia.
Si unajua tena chumba na choo chake master.
Hii ndio inaitwa master.
Mambo ya vijana tena.
Nyumba zenu za mjini hizi. Hapa si unalala na haja chumbani.
Hivi Dr. Chizi eh? Naona nifahamu vizuri. Halo. Hivi wewe dokta, una akili timamu kweli? So vipi?
Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Pawa pawa Naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
We ni nani unayekuja kuishiwa pawa kwenye milango ya watu? Nakuuliza.
Najua kama unaniuliza. Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe. Wewe ni nani unayetoka kwenye chumba cha mpenzi wangu ukiwa na kanga yake na hujavaa shati vizuri?
Sasa mbona hiyo mimba haijatoka? Eh? Yaani nimepima hapa naona kabisa kipimo kinaonyesha vimstari viwili. Naonekana bado nina mimba. Kwa hiyo nitakushangaa nini? Nikudanganye ama? Sikia nikwambie dokta, usinipande kichwani. 50,000 mimi sijaiokota. Sijui unanielewa eh? Nakwambia hivi 50,000 yangu utanirudishia.
Mimi nadhani tatizo la homoni, ungekuja tuzungumze.
Koma wewe, uongee na nani? Yaani ushanitapeli afu unasema unataka kuongea na mimi? Unataka kuongea na mimi kuhusu nini yani? Hivyo unifahamu vizuri? Eh? Sasa ngoja. Nakwambia hivi, 50,000 yangu utailipa. Utake usitake, mimi ndo mtoto Uswahilini. Mimi sipimwi imani hata siku moja, si unanielewa eh? Ushanitibua. Hivi anajua mimi 50,000 nimeipataje? Sasa wewe nijue. Sasa nifahamu vizuri kama mimi mtoto wa Uswahilini. Ngoja, nitamfundisha.
Ina maana wewe hujui kama Sapna ni mpenzi wangu na hapa ni nyumbani kwetu? Ninakushangaa wewe ambaye unakuja kupiga kelele tu kwenye milango ya watu hapa, pawa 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 pawa. Nini?
Oya. Mimi bwana sio mgomvi. Ila ugomvi wangu mimi wa mawe. Takuja kuzingua. Si unanielewa? Na kwenye swala la mapenzi mimi sitaki kabisa ugomvi. Nikuulize vizuri. Wewe ni nani? Yaani mimi sitaki tutambulishane bwana. Sapna mimi ni mpenzi wangu. So wewe Sapna.
Oya. Mpenzi wangu huyu hapo, Sapna.
Ehe, huyu hapa. Huyu mimi mpenzi wangu mimi. Sapna cute.
Huyu ni mpenzi wangu mimi. Una uhakika kwamba huyu ni mpenzi wako?
Sapna si umwambie sasa.
Sapna, hivi huyu ni nani huyu ambaye anakuja kupiga kelele kwenye milango ya watu?
Dia. Si unajua mtaani kwetu hapa majirani zetu. Yaani mtu kimuita tu my dear siku moja tu, basi anajiona ndo tayari kashakuwa ndo mpenzi wako, kashakuwa na mahusiano na wewe.
Nafsi inacheza kwa jua kali.
Mpenzi wangu, hem tuondoke ndani, achana naye.
Twende sasa, twende juu.
Kimezima kibatari, utambi umeshakwisha, limeingia dosari, penzi limechinanana, sio kama magari yakishagongana, ni mithili ya jabari, penzi halina bima. Nalala, nalalamika, mahaba yananitesa. Nalala, nalalamika, mahaba yananitesa.
Eti nimependwa sasa.
Perfect Mix.
Neno tamu wa mapenzi nilisikia tu kwa masikio, wengine wakijisifu wanapendwa, kwangu mimi ilikuwa kilio. Sasa Mwenyezi amenipa na mimi langu chaguo, Napewa vya uterezi, mwenye nywele nimelipata chanuo. Hii miraha naona.
Nimekuja leo nataka.
Unataka?
Yaani sitaki kusikia kitu chochote kile. Nimekumisi.
Na joto hili. Jamani, kweli?
Ushaanza mambo yako. Sasa kwani maji si hapa, si utaoga? Au maji yameisha?
Yapo. Sawa, hamna tabu. Yaani ni kunyimenyime bwana.
Hata hivyo kuwa free.
Jamani, sasa niogope nini? Kuna kipi cha ajabu cha kuogopa?
Mara kwanza ulikuwa unasema unaogopa mamangu. Sasa hivi mamangu hayupo, amesafiri. Kwa hiyo kuwa huru.
Hebu subiri kwanza. Umesema mamako kasafiri. Ameenda wapi? Maana sijamuona hapa siku kadhaa.
Kaenda Tanga.
Kwanza huyo kaka anayejifanya yeye ndo kidume, nitamnyoosha. Yaani ninahakikisha ananyooka. Kwanza ninamsafiria. Naenda Tanga.
Tanga?
Naenda Tanga. Yaani nitamnyoosha. Maana yeye anajifanya hodari sana kuharibu watoto wa watu. Sasa nikifika kule sina maelezo. Yaani nataka vipotee kabisa. Yesi mwanaume, nataka vipotee. Yaani kuwe kama hapa.
Kaenda kusalimia huko kijijini. Na kurudi kwake sio leo wala kesho.
Sijui huyu mwanamke ndo amenisafiria mimi aende kunisafisha hivi vitu. Isije ikawa ndo amenisafiria kaenda huko Tanga, sijui ndo mamani, sijui ndo babani. Mungu wangu. Ila ngoja leo niishe nyente ya mwisho. Ah. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kuwa huru muda wote, saa yoyote ukinihitaji mimi nipo kwa ajili yako.
Jamani, mimi niogope, naogopa nini sasa? Uzuri tu kama amesafiri.
Sasa kuwa huru. Sasa hivi ukinihitaji muda wote ule, mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli.
Asante.
Hata kama nikiwa mpenzi wako ndo usinihudumie. Siku ile la nyolo ni 15,000.
Alafu nikwambie kitu. Mimi na mpango mzuri sana na wewe. Unajua unataka kufanya nini? Nahitaji kukuhamisha pale pale kwenu pale. Unajua hapafanani kabisa pale kuishi wewe, mtoto mzuri kama wewe na weupe wote huo alafu naishi pale. Hauoni kama ni vitu viwili tofauti kabisa?
Nakisikia au ni masikio yangu nimesikia vibaya? Yaani mimi unihamishe pale, aliyakuwa wewe mwenyewe unaishi mazingira hayajulikani chumba au store. Kweli?
Unajua mimi ni mtoto wa kiume, hapa kukaa mimi hata haina shida, lakini wewe. Alafu kingine mimi nahitaji nikuhamishe pale. Hivi unajua kwamba mwezi huu hapa nachukua bomu langu. Kwa hiyo nikichukua bomu langu tu mimi, hiyo pesa yote naileta kwako. Yaani nitakuhamisha utake usitake. Nitakuhamisha pale. Yaani sipendelei kuona uko pale.
Ngoja tuone.
Kijana fulani hivi wa makamo anayeishi ndani ya jiji la Dar, hataki kazi, hana cha kufanya ndani ya jiji la Dar.
Kuna mshangazi mmoja nimeupata baba. Sema sio kama una maokoto sana, lakini unajua kukea. Ni unakea. Yaani mwanao kuna vitu nafanyiwa anaweza kuja na miaka miwili. Ukinikuta kwenye anga zangu. Ha.
Perfect bwana. Mimi nilijua tu kushaini huko. Sio kawaida. Una pesa gani wewe ya kubadilisha nguo namna hiyo?
Oya. Ni mshangazi mixer kwenye vibeseni nini? Oya mwanangu India hapa.
Kwa hiyo huu kazi ya mshangazi.
Wewe vipi upande wako?
Mimi ndo hivyo kawaida tu, si unajua uba mshenyeto.
Nani asiyekujua?
Unanielewa? Mimi naye mmoja huyo wa Kitanga. Yuko vizuri? Yuko vizuri. Yaani huyo ananikata kucha kwa meno. Sasa kumbe nini?
Si nini? Famasiala nini?
Ah, alafu tukifika kwenye swala zima la kuloga sasa tunaondoka gadi na vile nini vistori vile.
Kaka.
Mwanangu acha kunani bwana.
Ah, basi mimi mwanao unavyoniona hapa ndo naenda kwa mshangazi wangu, naenda kufunua vilivyopikwa. Si unanielewa?
Na hatari wewe.
Elewa maana kufunua.
Bwana nakuja bwana.
Wewe tena. Watakuua.
Sasa baba, si utengeneze feni. Huku mjini joto, unajua mimi nimetoka nyumbani nani Rufiji. Rufiji mijumba ya gandamana gandamana kama huku kwenu mjini. Joto. Mimi Rufiji kwa sipati tabu kama hivi.
Unajua bwana mzee wangu, fundi hapa atakuja kwa lugha tamu, anavutia vile unavyomuona, yupo serious na kazi yake. Lakini mwisho wa siku ukimpa hiyo kazi, itakuwa sasa wewe ndo unaanza kumtafuta yeye sasa. Anapokuja anakuja mikono nyuma, anataka kazi, unampa kazi. Mwisho wa siku hiyo kazi yenyewe haifanyi tena. Inakuwa kazi kupata kazi. Kwa hivyo
Si unamsimamia hapo hapo?
mafundi wenyewe sio waelewa tatizo. Hela mbele, lakini ufanyaji wa kazi
Tumsimamie hapa hapa. Mlete hapa, mimi nitaka hapa hapa mpaka linawaka hapa ndo anaondoka.
tutajaribu kuongea nao.
Maana hii hali ya hewa hii sio mzuri. Rufiji upate tabu kama hivi? Ndani kwenyewe ubaridi, ndani ubaridi. Unatafuta shuka kujifunika. Upo ndani hapa.
Mzee wangu wewe uzoee, maana huku dao kuna joto ndo kwake. Sasa unajua wewe bora wewe mwenzetu upo kule Rufiji, ukikaa tu kule kwako kwa mazingira mazuri, mito nini ile miti, upo kwenye raha kabisa.
Joto sana huko kwenu.
Ahuba, mimi naenda sokoni. Kwa unajisikia kula nini leo? Unataka ule nini?
Kula nini tena?
Sikia, kuwa huru. Chochote unachojisikia kula wewe niambie, kwa sababu unajua nyinyi mliokuwa single mnachoka kula huko nje kwa mama ntilie.
Subiri kidogo. Halo?
Halo? Nazungumza na Mr. Uba.
Ndo mimi hapa.
Sasa unaongea na watu kutoka kwenye kampuni ya mikopo.
Ulifanya mkopo na leo ni siku yako ya malipo. Vipi mpaka muda huu hujafanya malipo?
Naomba niwekee pilipili, eti pilipili.
Halo?
Niwekee sambusa 5.
Mr. Uba?
Sema na pilipili.
Halo?
Na pilipili ni yake?
Weka na pilipili, weka na pilipili.
Halo? Mr. Uba?
Niwekee na pilipili nimalize kabisa. Mimi sipendagi pilipili nyingi, sipendagi pilipili nyingi. Sipendagi pilipili nyingi.
Kwema.
Watu wa mikopo hao, si unajua. Sasa wewe utakachokipika wewe mimi sawa tu. Kwa wala usijali.
Basi sijali, nakupikia chakula kizuri ambacho hujawahi kula huko nje kwa mama lishe. Ndio.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Haya.
Haya, nashukuru.